Kuibuka na pointi 3 kwenye mchezo wa leo dhidi ya Young Africans Sports Club. Karibu.
Ya kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kucheza game salama na kumaliza game salama. Game ilikuwa nzuri, kila aliyekuwa na jicho ameweza kuona kwamba kweli Namungo na Yanga wakikutana basi moto unawaka. Labda nikiri tu kwamba leo Yanga wamevunja mwiko ule wa kwamba mechi tano ambazo toka Namungo wamepanda hawajawahi kufungana, leo wamevunja mwiko na wapongeza kwa ushindi. Lakini niseme makosa yetu ndio yametuadhibu. Kama sio uzembe kidogo wa defense yangu, basi mechi kama haikwisha tena sare, bado tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga Yanga Afrika. All in all, wenzetu wametumia makosa yetu, wamepata ushindi wa goli 2 na pointi 3. Ligi bado inaendelea, tunaendelea kujiangalia tumejikwaa wapi, tuendelee kupambana kufika malengo yetu.
Ya, tulimiss Julio kwenye mikutano hii, kwa hiyo leo natoa fursa maswali manne badala ya matatu. Swali la kwanza. Yes.
Mwalimu, kwa maelezo yako, mwendo wako wa uwani leo umeshindwa kwenye mechi.
Ulitegemea ninapokuja kucheza na Yanga niseme naenda kufungwa? Wewe hapo sasa hivi ukiambiwa kuna bilioni 10 ufe utakubali? Pamoja kufa kupo, afu hela uachie ndugu zako. Kwa hiyo mimi ni kocha wa timu ya Namungo, tunacheza na Yanga. What do you expect mimi kwenda kuongea hapa? Lazima nikaseme timu yangu iko vizuri, nitashinda na ndio utaratibu. Lakini usually mi Yanga nawafunga kila, labda kama ulikuwa mtoto. Lakini kama wakati niko na Simba ndio maneno haya nilikuwa ninayatumia. Kwa hiyo niliamini kwa timu yangu na umeona kilichofanyika. That's why nimekuambia tumefungwa, hakuna doubt. Mistake ambazo tumezifanya zimesababisha tufungwe.
Swali la pili. Swali la pili, yes.
Kocha, kwenye benchi la ufundi mabadiliko tofauti na
Sauti kidogo sikusikii.
ilionekana kuwa wazito sana kwenye kufanya mabadiliko, hususan kwa Fred Magigi ambaye alionekana toka mwanzo kabisa kwamba kama mchezo unamulemea, lakini baadaye ameonekana anaenda kumaliza mchezo. Pengine inaweza ikawa ni sababu.
Sasa hiyo kwa muono wako wewe kwamba yule tulikuwa tunaona kuna ugumu. Kaka, hii mechi tunacheza na Yanga. Yanga ni timu ambayo inahitaji ubingwa. Yanga ni timu ukiangalia time nyingine unaweza, unajua hata unapopigana na mke wako anaweza kukwambia nitakupiga, anaweza kubahatisha kukupiga hata kofi, lakini kweli mwanamke anaweza kukupiga mwanamume? Haiwezekani. Sasa kumbuka kwamba Yanga ni moja ya timu kubwa, ni watu ambao sasa hivi akili yao yote iko kwenye ubingwa. Kwa hiyo wanafanya kila ambacho kinawezekana. Ukifanya sabu tu kwa sababu fulani wewe umeona tumtoe, tungejitengenezea mazingira magumu. Ule ndio ulikuwa mpango wetu mpaka ilipofika wakati wa kumtoa, tulimtoa tukamuingiza mtu mwingine.
Swali la tatu kwa coach Julio. Yes.
Mwalimu, ulizungumza kwamba Fiston Mayele ni mshambuliaji wa kawaida, ameweza kuifunga timu yako. Unazungumza vipi uwezo wake? Anaweza akawa mchezaji bora kwenye ligi?
Inawezekana akawa mchezaji wa kawaida. Kufunga sio maana yake unakuwa mchezaji mzuri. Labda wakati sisi tunacheza hujakuwepo, kulikuwa na mchezaji anaitwa Victor Mkano, hajui mpira, kimpira ukigonga nguzo anafunga, shughuli inaendelea. Ila Mayele sio leo. Narudia, kama kocha lazima niponde mchezaji wa timu nyingine ili kumprovoke, lakini mimi mwenyewe kama Julio, bahati nzuri CEO wangu yuko pale, nishasema miongoni mwa striker wazuri ni Mayele, na kama nafasi ambazo Mayele anapata wanapataga wachezaji wetu hapa nyumbani. Laiti wangekuwa na utulivu kama Mayele, basi kila siku katika timu za taifa au mara hizi timu za kwetu za ligi watu wangekuwa wanafunga sana. Lakini Mayele ni mtu ambaye akipata nafasi afanye ajizi, ana score.
Swali la mwisho. Swali la mwisho kwa Julio. Swali la mwisho, yes.
Mwalimu, tuliona kwenye sabu Lucas Totti ameanzia nje akaingia hapo akatoka tena. Ile ilikuwa inamaanisha nini kwenye benchi?
Mpira kama kuumwa malaria, unaweza ukapewa Fansidar usipone, ukaja ukapewa Metakelfin ukapona. Kwa hiyo tuliona aingie, tumempa majukumu akafanya, hakuyafanya ipasavyo. Lazima aje kwenye benchi aingie mtu mwingine. That is the way.
Asante Julio, na tunakutakia maandalizi mema mchezo ujao.
Mwache.
Kwa nini ameanza Molinga na sio Chiko? Kwa nini ameanza Molinga na sio Chiko?
Kuna mwenzio mmoja siku moja nilimuuliza, aliuliza swali la kipumbavu. Aliniuliza ameingia Super Kiwelo huyu mwanao. Sasa swali kama hilo nikujibuje? Na mimi nilimuuliza ukisikia Ridhiwani Kikwete maana yake nini? Sasa unapotuambia Molinga na nani, wote ni wachezaji wetu. Tunaangalia nani siku hiyo ameamka vizuri, au waamuzi tumeamua, amini walimu tumeamua nani aanze, tunamwanzisha. Baadaye tukiona kuna mabadiliko hapo, na ndio maana kwenye bench kuna watu 20. Kama ingekuwa tunataka acheze tu Chirwa, wangekuwa 11 peke yao.
Asante mwalimu, asante mwalimu, asante mwalimu.
Asante sana.
Asante mwalimu.
Kwa Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.